Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ni tukio la kusikitisha pamoja na kuhuzunisha ambapo mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 3 amesadikika kukosewa kufanyiwa kitendo cha udhalilishaji wa kijinsia mnamo majira ya saa 2 za asubuhi. Nitaenda kuongea na familia yake pamoja na majirani ili kujua tukio hilo zaidi. Ungana nami Omar Muhammad wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Mimi ni mzazi wa mtoto alitaka kubakwa. Ilikuwa majira ya asubuhi saa 2. Mtoto alikuwepo nje anacheza. Kanita, mama, mama mikate. Nikatoka nje. Kutoka nje nikaenda nikachukua mikate. Kuchukua mikate ndio ile mikate alikuwepo senta ya nyumba yangu, yani katikati ya nyumba yangu. Tena kutokana na nini mimi ikabidi nipitie upande wa nyuma ya nyumba yangu. Kuja mwanangu pale anapocheza hayupo. Nikachukua mikate nikaika ndani. Kuweka mikate ndani natoka nikasema subiri sasa, nikamtafutia urojo aje anywe. Najua mwanangu kenda juu na wenziwe pale juu hapo pana watoto wacheza nao. Nikatoka. Kufika hapo panapouzwa urojo nikasikia habari kama pana mtoto kataka kubakwa sasa hivi. Majira saa ngapi hiyo? Saa 2 asubuhi. Boma lipi lile pale? Maana liko mbele ya macho yetu hilo boma. Tena nikasema subiri kwanza nikanitafutie mwanangu katoka huyo alemuko huyo mtoto baada ya tukio. Kanambia subiri mama, mama subiri. Nikanisimamisha pale. Kusimama ndo akanambia wanao wote wapo? Nikamwambia wawili wako skuli. Mmoja yupo lakini subiri nikamtizame maana sasa hivi mtoto kataka kubakwa. Mtoto gani? Kanifahamisha kavaa nguo kikoi, suruali ya kikoi na juu singlet. Nikamwambia huyu hapana mwanangu. Ushaona eh? Nikamwambia kwa hizo dalili za nguo alizovaa mtoto wangu mie, hakuna mwingine, lakini subiri nikahakikisha nikamtizame kwa jirani. Kufika juu ndo hayupo tena. Huyo mtoto ndo kachukuliwa moja kwa moja baada ya kutokea tukio, kapelekwa kwa sheha wa hapo chini, sheha wa kike, simjui jina lake. Ndo kapelekwa tena, mtoto akamhoji, kumhoji, lakini huyo ndo hajui kuelezea kwa ni mtu gani ozi, hajui kujielezea, yule ni mdogo. Tena kawazungumzisha huyo askari na huyo nani pale, nikamwambia huyu hawezi kumjua. Nikamwambia tena, akanambia mchukue mwanao mtizame. Na wao ikawashamtizama sheha na huyo askari, washamtizama yule. Tena akamtizama, akamtizama, kumtizama ndo vile vile hali yake kawaida, shavozoea mwenyewe. Lakini nakitizama kichupi chake cha ndani kina maji maji nyuma, upande wa nyuma. Ndo tena mwenyewe ndo akanambia basi tusie tu ile swala huyo sheha na nani tutalifuatilia sie, lakini naona mwenyewe wao kimya. Ndo tukamuuliza huyo alimuona huyo mtoto mwenye Vespa. Tukamwambia kwa nini hujapiga kelele ukampigia zogo? Na watu wengi wakamwambia wangepiga zogo mwizi mwizi huyo angepatikana. Na maeneo hayo hayo walikuwepo vijana, watoto watoto, si wa vijana hivi miaka ndio miaka 15 16. Sasa na huyo alifanya alikataka hilo tukio mumu miaka 19 20 humo humo. Na nasikia hilo boma lile pale, hilo boma hilo lililopo. Huyo mtu ndo makao makuu yake mwenyewe hukaa akaja. Hichi kipindi cha nyuma alikuwa kazoea.
Kwa tukio lililojitokeza katika mtaa wetu ni tukio la kusikitisha ambayo masuala ya ubakaji yamevamia katika eneo letu. Kijana ambaye alitakiwa kufanyiwa kitendo hicho ni kijana wangu, ni mtoto wa jirani ambaye tunashirikiana katika malezi. Na kijana huyu ilikuwa asubuhi ya mapema ambayo yupo na mzazi wake hapa, lakini sisi tulikuwa tumetoka kidogo kwenda kufanya harakati za maisha. Tuliporudi tukamkuta mzazi wake analia. Baada ya kumuulizia kulikoni, akatoa sababu kwamba mtoto wake alikuwa anataka kubakwa. Kwa hiyo hili lilituma sisi sana kama wazazi na wanajamii, na tukafuatilia kwa hatua kushirikiana na vijana ambao waliliona hilo tukio, na tukaungana na sheha ambaye ni sheha wa Kipungani kufuatilia kwa kina swala hili, lakini kwa kweli tulishindwa kumpata mhusika kutokana na mazingira na hali iliyokuwepo, kwa sababu mazingira hayakuwa rafiki kuweza kumkamata kijana huyu. Sasa sisi kama wazazi Au wanajamii, haya matendo yanatuumiza na yanatuathiri sana, na athari zetu ni kwamba sisi ni walezi na haya ya mambo yamo katika jamii. Sasa jamii yetu kidogo inataka mashirikiano makubwa kuyapiga vita haya.
Kwa jina naitwa Hanuni Mzee Ame, ni mjumbe wa Sheha ya Kijitoupele Zoni L. Taarifa ya tukio nimeipata, ila muda ambao niloipata nilikuwa ni muda wa mchana, tukio lile lilikuwa limeshapita zamani. Ila asubuhi yake nilienda kwa wale wahanga walofanywa ile tukio, wakanielezea hiyo taarifa na wakanambia kuwa ile kesi ilichukuliwa kwa sheha wa shehia nyingine, sheha wa Fuoni Kipungani ndo alokuwa akachukua hiyo kesi. Sisi kesi kama hizi huwa tukeshaletewa, tunampa taarifa sheha, na sheha anapopata ile taarifa anaipeleka katika vyombo vinavyohusika kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Katika shehia hii matatizo hayo ya udhalilishaji yapo, watu wengi ambao wanaofanyiwa hayo mambo ya udhalilishaji, lakini wito wangu kwa wanajamii, wanapopata hizi taarifa, hayo matukio yanapotokea, wawafate watu husika. Katika mtaa kuna wajumbe wa sheha, kuna mabalozi, wafate kuwapa ile taarifa ili ipate kuchukuliwa hatua. Wanajamii wengi hawatoi taarifa.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, nafikiri umepata kujionea maoni ya familia pamoja na majirani. Hii ni nyumba ambayo anaishi huyo mtoto ameweza alokosewa kufanyiwa kitendo cha udhalilishaji. Nikiripoti nikiwa hapa eneo la tukio, mimi ni Omar Mohamed wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.